Kidogo na dawa nikakupa, mwezi haujaisha unarudi kama una. Negela boke muhangwa ye yangwa zengi yangwa zengele nemwe.
Wazungu wanasema I nothing Manchester. Manchester. Yeah. Wewe ni siku ngapi hapa nakuja mimi nataka hela yangu unanizungusha zungusha mimi kama kwa unanichukua mimi kama kolokolo fulani. Blaza mimi ni mkorofi kijiji kizima ananijua hapa. Leo siku ya nne nakuja mwanangu nipe 200 yangu basi na mimi nikamalizie siga zangu nimeukopesha tena kwa huruma kilabuni pale.
Oh, na wewe tulia bana. Shilingi jero tu mwanangu, jero tu.
Ah, kumbe umejiongezea na budget. Basi nipe jelo yangu sasa. Mimi nataka niende kilabuni pale nikauze vitu.
Wewe juzi ulivyokuja kwamba mkeo amekosa hata hela ya mboga.
Ni mtu mzima kabisa anajielewa.
Subiri sasa. Jamaa sasa akanitumia.
Ah! Kijeba. Ah, nakuona Kijeba. Ndugu yangu unatupitaje? Unatupitaje? Njoo njoo bwana. Ah, njoo tusalimie bwana. Ndugu Kijeba. Jina lake Juma.
Mambo ni aje?
Niambie blaza.
Bomba kabisa.
Yangu unazidi kuwa mfupi, tu wenzako tunarefuka unazidi kuwa pimbigeti.
Ah.
Blaza, mbona msalimie nani?
Wewe naye unazingua eh.
Au unaogopa?
Sasa
Au muoni? Salimia nani bwana?
Oya, mambo vipi?
shwari mwana.
Shwari aisee.
Bomba. Sasa mimi niwaache kidogo kwa sababu nakimbia kwa mshikaji mmoja hapo hivi. Kuna jamaa anaenda kumcheki huko faster faster tu nini afu nageuka.
Ah, lakini sio kawaida yako bana, hiki ni kijiwe.
Kweli.
Hebu kaa bana, angalau tu.
Point hiyo. Kaa
Unajua ni katika ratiba ya kimaisha ya binadamu unaweza kukuta ni mambo yanambana tu.
Ndio.
Akajikuta yuko busy, sio kwamba busy anakataa wana kama nyie.
Ndio.
Kapenda, hapana. Ndio maana kuna jamaa pale nilikuwa nataka niende namcheki. Ni maratiba tu.
Wewe uliwahi kuzungumza na Bwana Koba jambo lolote lile? Na nasikia kwamba ulienda kaongea naye jambo fulani hivi, yule Bwana Koba, yule jamaa yule sharo sharo.
Ah, sombe sombe. Sombe sombe. Salo salo, handsome boy. Namuelewa vizuri hata mimi.
Uliwahi kwenda?
Namuelewa yule.
Yule jamaa sawa, niliongea naye.
Mliongea nini?
Ila ni maswala tu, tunajua ni nani tu. Binadamu hatuishi matatizo, matatizo ya hapa na pale, mimi niko nayo.
Unamjua huyo bwana?
Mimi namfahamu fahamu hivyo.
Alifanyaje kwani? Kasi kwani Koba alikwambiaje
Oya, ndio maana mimi nataka, unajua sisi wote ni vijana.
wewe?
Nataka ndio yeye mwenyewe aniambie kwamba iseme moja mbili tatu. Unajua kama mtu hajakwambia jambo, huwezi kumtatulia mwanangu. Si unajua?
Tuchane tu.
Kama Mangi juzi hapo sasa alitueleza tukawa tumemaliza show yake.
Tulimaliza.
Sasa
Na makofi juu.
yule bwana ni kweli nilienda nikaongea naye. Yule bwana alikuwa na mimi nilikuwa nina shida. Kwa hiyo ile shida yangu ikapelekea kwamba tukawa tumeongea naye mawili matatu. Akawa ameniambia kwamba sasa kama hiyo shida yako kuna mama mmoja mimi nitaweza nikakupeleka, hiyo ratiba yako itaisha kabisa. Kwa akawa akanipeleka kwa ile mama. Unajua shemeji yenu naye anasumbua kishenzi. Shemeji yenu yani anasumbua kinyama yani.
Ah, yule mama G.
Yaani nyoka, mbona kama napinda pinda, unanyoka tu au uongo blaza?
Unajua niko namsikiliza huyo mama fulani vipi hapo, mama fulani yupi sasa, mama fulani yupi?
Unanyoka. Unajua sisi
Sasa mimi nitamjua ni mama fulani, mimi jamaa ndo alinipeleka. Kwa hiyo mimi simjui kwamba ni mama fulani mama nani.
Nikwambie kitu. Wewe hapa ni mjini. Haya masuala mengine hayo mlio, mimi nilionana na jamaa. Yule jamaa tapeli yule. Jamaa yule tapeli kinoma. Ana kitambi kikubwa lakini hamna lolote yani. Mimi yule namjua mwanzo mwisho, yule ni mwana namjua.
Hapo na wewe. Ah, wewe. Unaanza kuharibu mesali sasa na wewe. Wewe unamsema mtoto watu kwa sababu ana maisha yake na maisha yake mazuri na mademu wakali wanamkimbizia, wanamfukuzia na pesa zake. Yaani wewe mwanangu, yaani wewe kinachokuuma kwa sababu jamani hela zake jamani inamuuma. Hakuna mwanaume yani kwanza wa kipekee, yani yule kabarikiwa na Mungu, kabarikiwa, yani kabarikiwa kuliko wanaume wote. Hii eti wote. Kabarikiwa na Mungu, ana roho nzuri.
Wewe rafiki yangu ngoja nikwambie kitu. Unajua wakati mwingine naweza wewe tulia nikuulize.
Acha mambo yako na wewe. Yaani baada ya kuongeza uniulize nini sasa?
Wewe tulia nikuulize. Unajua anapoishi yule jamaa, unajua anapoishi.
Nani? Wewe ana mjengo hapo katikati, kuna siku ataonyesha mimi na jamangu dogo mmoja hivi kati akatuonyesha katoka na 10,000 juu.
Alikuonyesha ukaingia ndani.
Sasa ndani nilisha tu kwa nje kanisa mwanangu jumba hili hapa.
Uliingia ndani. Uliingia ndani. Oya sikia, yule jamaa mimi ninavyomfahamu, pigo zake ni zile zile.
Sema tu mtoto wa watu.
Yaani akikuta tu kama watu wamefunga nini anakaa. Anachezea simu hivi. Mimi namuelewa.
Nenda zako.
Huyu jamaa si hapo ngoja
Wevo. Wewe mtoto wa watu ana pesa zake au wewe alikutongoza ukamkataa. Mambo gani ambayo unafanya mambo kama hayo? Mtoto wa watu ana maisha yake mazuri. Lomba ambao unazidi kuwa mweusi tu. Aseja, naweza nikakupiga na pande mimi.
Bwana Koba.
Lomba ambao unazidi kuwa mweusi.
Ilivyo yeye Bwana Koba. Yaani ni tapeli. Kuna mama mmoja hivi waga wako naye, yani ni mganga. Mimi alinieleza nikafikiria, da, siku nikikuona nikwambie.
Yule jamaa usimwone hana lolote. Yule jamaa tapeli na hilo tumbo lake lile. Tapeli yule. Kama hivi umeliwa.
Mayo ni.
Yaani simama hapo. Tena nakwambia siku nikikushika mnajifanya waganga, mganga mganga gani wewe? Na yule mwenzako siku nikimkamata vichwa vyenu halali yangu.
Bebe nango.
Sasa subiri nije niwaonyeshe.
Nitakone.
Pumbavu kabisa.